Elezea ya kwamba
Lazima nikunywe.
Athari za pombe zikachangia afutwe kazi, na hapo akaona kweli mambo haya hatoyaweza bila usaidizi.
Nikaweza kwenda mpaka Mathare Rehab Hospital kwa matibabu na nimepona, nimetoka huko na sasa naendelea tu nyumbani na kikombe yangu ya chai, kwa sababu mambo na pombe iliathiri maisha yangu kwa mambo mengi tu.
Kwa takriban miongo miwili hivi alikuwa mraibu wa pombe, akibugia kila anapopata kiu, na jinsi pombe ilivyomfungulia kurasa zingine za kutisha, kuna tarehe kamwe hatosahau.
So tarehe hiyo 16 naweza kumbuka vizuri sana, ilikuwa kwamba rais wetu wa taifa la Kenya aliwahi kuja kutembelea Molo kwa sababu ya mambo na maendeleo ya taifa, na wakati huo nilipatikana baadaye nikapatwa na kitu kama kizunguzungu, nikaanguka, ikawa ni mambo na pombe. Mwenye kuchukua hii clip, na mimi naomba tu nimemsamehe kwa sababu hakujua. Na napenda kusema kwamba ukweli ni kwamba mtu anapokuwa mgonjwa mara nyingi anaelekezwa katika zahanati za hospitali kwa sababu huko ndio ataenda kutibiwa. Lakini ukichukua mtu mgonjwa hatua unampeleka sasa kwa police station, inakuwa ni makosa, hujatibu yeye.
Naam, ujumbe wa mtu ambaye amekuwa mraibu wa pombe akiitegemea kumchangamsha kila siku, na watu kama yeye anahoji ni wagonjwa wanaohitaji matibabu.
Taifa la Kenya ambayo Mungu alibariki, majority of us sisi ni walevi, watu wanakunywa pombe. Na iwapo basi Mungu atasaidia, na najua Mungu atasaidia sisi, ni kwamba unywaji wa pombe inaweza kupigwa hata ikiwezekana iwe marufuku. Hiyo ndio sasa mtu akipatana kinywa pombe anashtakiwa, sababu sasa imekuwa kitu imeleta janga, imekuwa disaster sasa kwa taifa la Kenya.
Hatukuwa na furaha, hatukuwa tunashughulikiwa vile vizuri. Juu wakati ukikuja hata asubuhi, pengine unataka uhudumiwe, unampata ameshaamuka. Alikuwa ameamka hata saa 11, saa 12 anatoka pale kwenda kunywa.
Mi nikashukuru tu Mungu na nikajaribu vile nitafanya aachane na pombe, nikashindwa. Sasa ningeomba tu nishukuru vile amefanyiwa na ninasikia vizuri sasa, kwa sababu tutaendelea vizuri.
Kwa vile anahisi sasa amepona, Rotich anasema kazi yake itamfaa mno. Mapema wiki hii Wizara ya Afya ilizindua mikakati yake ya mwaka 2015 hadi mwaka 2030 inayozingatia sana matatizo ya kiakili. Matumizi ya dawa za kulevya pamoja na pombe zinanukuliwa kama mojawapo wa vitu vinavyochangia kuongezeka kwa idadi ya watu wanaougua maradhi ya kiakili. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, angaa Mkenya mmoja kati ya wanne atapata maradhi ya akili. Kwake Rotich amepiga hatua yake ya kwanza katika kutafuta suluhu ya kuangamiza uraibu wake wa pombe. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.